Mlima wa Mizeituni aliacha wanafunzi 11. Kwa hiyo baada ya kuacha wanafunzi 11, wale ndio walianza kutangaza neno la Injili. Kwa hiyo anakwambia neno la Injili likaenea kote duniani kwa kutumia mitume 12, 11. Lakini wale mitume wa zamani walikuwa na nguvu kutokana wao walikuwa wana imani kubwa, kwa sababu walijua ile sheria ya Mungu wao. Kwa hiyo ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 5 tunakutana na habari ya Anania na Safira wakati wameuza shamba wakaenda kutoa sadaka isiyokuwa timilifu kwa Mungu. Kwa hiyo unashangaa pale Petro walivyokuja katika mimbari tukufu ili watoe sadaka, unashangaa Petro anamuuliza Anania, kwa nini unakuwa muongo kwa Roho Mtakatifu? Kwa hiyo unashangaa pale akasema, kwa nini unaleta sadaka ambayo inakuwa kinyume na utaratibu kama ulivyouza shamba? Kwa hiyo unashangaa pale pale Anania akaanguka akafa. Kwa hiyo unashangaa kwa Mungu siku zote inatakiwa uwe na utaratibu wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Unapomtolea Mungu sadaka yako, mtolee katika roho na kweli. Kwa hiyo unakuta naye Safira mke wake baadaye naye akaja akaulizwa na Petro, je, mmetoa kima kile kile ambacho mmekiuza shamba? Safira naye akajibu ndiyo. Petro akamwambia, kwa nini unakuwa unamdanganya Roho Mtakatifu na utakufa, kwa sababu miguu unayoona imetoka kumzika mume wako. Na yeye Safira akafa pale pale. Kwa hiyo unashangaa wale mitume wa zamani walikuwa na mamlaka kubwa sana, kwa sababu walimuishi Mungu, walikuwa na moyo wao walikuwa wanamwamini Mungu wa Ibrahimu. Kwa hiyo unashangaa siku zote katika utumishi wowote ule lazima uwe na imani. Bila imani huwezi kumpendeza Mungu, kwa sababu siku zote tunapoabudu katika roho na kweli, tunashangaa Mungu tunamuona katika maisha yetu, tunamuona katika kanuni na sheria na utaratibu, kwa sababu siku zote tunapomwabudu Mungu uwe na roho ile ya ucha Mungu ndani yako, kwa sababu bila roho ya ucha Mungu huwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo unashangaa siku zote katika maisha yako uwe mtawa fulani ambao unamuishi Mungu katika utukufu na katika sheria za utukufu wa jina lake, kwa sababu siku zote heshima ya mwanadamu yoyote, Mungu alituleta wanadamu katika dunia, mgongo wa dunia, ili tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo nasi tunakiri utukufu wa Mungu tukisema Mungu atuwekee mfumo huo aliotuwekea wa kumwabudu Mungu, basi tumtolee Mungu sadaka takatifu katika roho na kweli. Tushangaa Mungu atajidhihirisha ndani ya maisha yetu kwa utukufu wa jina lake. Asante kwa maana wewe ni mwaminifu. Amen.